Tumekwambia huu ni mtoko wa KI Day shehe. Wana Yanga wote tunakwenda Azam Complex kuufungua ule mlango mgumu. KI Day imeanza mapema. Bwana Nasibu, nikwambie ndugu yangu, viongozi wote wa Yanga kama ambavyo walishiriki kwenye Max Day wanakwenda kushiriki kwenye KI Day siku ya Jumamosi. Simple as that. Viongozi wote wa Yanga kama walivyoshiriki kwenye Max Day wanakwenda kushiriki kwenye KI Day siku ya Jumamosi. Unaposema wana Yanga unamaanisha viongozi wa juu mpaka chini huku wote, mpaka mashabiki. Kila mmoja awe na funguo yake na apige dress code tuliyokubaliana Azam Complex kuipeleka Yanga hatua makundi. Swali lingine? Swali lingine kama lipo? Maswali hamna eh? La pili, karibu.
Sawa. Yanga ni kwa muda mrefu kama ambavyo siku zote unasemaje, yani hakuna haja ya kuficha wala kuzungumza kitu kingine. Kwa muda mrefu hamjawahi kushiriki mashindano kwenda katika hatua ya group stage ya mashindano haya ya CAF Champions League. Pengine ikitokea mmefuzu, ni kwa namna gani ambavyo nyinyi viongozi, kwa maana ya kuanzia kwa president mpaka chini mpaka wanayanga wote wanaweza wakasherehekea hiyo nafasi ya nyinyi kuingia katika hatua ya makundi ya CAF Champions League na kwenda kuonesha kwa vitendo nyinyi ni klabu namba 3 kwa ubora Afrika na mpo group stage na mnaitafuta robo na finali.
Mimi nikwambie Nasibu ndugu yangu, na hii niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari kabisa, sisi Yanga huaga hatunaga jambo dogo. Safari hii tutakwenda kuwafundisha watu namna gani timu inavyoingia group stage inatakiwa isherehekee. Yaani wala msiwe na wasiwasi. Tunakwenda kuionyesha Afrika kwamba sisi tulikwenda Kigali pale tukajaa pale. Tunakwenda pia kuwaonyesha Afrika inshallah siku ya Jumamosi. Tukifanikiwa kuingia hatua makundi, nyie mtakwenda kuona vibe la wanayanga la hatua makundi. Hapa ninapozungumza na wewe kuna kundi la Yanga linaitwa Yanga Twitter Family. Lishajaza gari mbili, wanataka kwenda Azam Complex. Kuna kundi la Yanga liko Sinza pale, lenyewe limeenda kukodi pale pale Chamazi pale Azam Complex upande wa pembeni hivi. Kuna kisehemu pale cha poza poza kidogo koo pale. Wana Yanga wamelikodi ile eneo lote la kwao lile siku ya Jumamosi. Wewe unanielewa? Kama kuna timu iliwahi kwenda hatua ya makundi, Yanga itakwenda kuwaonyesha jinsi gani ya kusherehekea group stage. Na hatujawahi kuficha, sisi hatuna jambo dogo kwenye mambo yetu. Kwa hiyo Jumamosi inshallah players wakipambana, tukifuzu pale, tukifuzu flip up Yanga toka makundi, mtaona shangwe la wana Yanga na mtaiona KI Day itakapokuwa inafungwa siku ile pale.
Sawa, ikiwa wavuvi ama kidini na sisi zile accreditation zetu kali za kuingia uwanjani tunazo.
Tafuta mafuta kwanza.
Hasa mepesi ndio nyumbani hapa wewe unajua.
Tafuta mafuta, uwaga na usahau mafuta. Swala tatu na la mwisho. Sawa, karibu.
Hali mnaenda kutafuta nafasi badiliko kwa upande wenu, na hii mechi mnaichukulia ni mechi ya tofauti kwa sababu mnaenda kupigania kufuzu hatua nyingine. Tumeshuhudia mara kadhaa msimu uliopita na msimu huu umekuwa na utamaduni slogan kuelekea kwenye mechi ngumu kama hizi za kutoka. Mnaenda kwenye mechi ya El Merreikh ambayo inaongoza goli 1-0. Bado ni football, tunaamini ni mechi ngumu. Mnaingia kwa namna gani kwanza kuonyesha mechi yenyewe ni tofauti, kwa sababu mnaenda kutafuta nafasi tofauti, lakini pia mnatengeneza, kuna slogan ambayo mnaitengeneza kuelekea kwenye mchezo huo wa Jumamosi.
Slogan zitakuja. Lakini this season tumejaribu kitu cha tofauti kidogo. Sisi safari tunataka mechi zetu ziwe kama event, yani iwe kama mtoko fulani hivi. Unaweza ukachukua familia yako mkaenda uwanjani. Ndio maana tunatengeneza mtoko. Masuala ya kufa kufaana, sio kufanya kufanyaje yatakuja huko mbele. Lakini sasa hivi tunataka tu maintain hii standard yetu ya kutengeneza mtoko kwa wana Yanga. Yaani kwenye mechi wewe uje uende uwanja wa vita. Unajua pati ya mashabiki, pati yao, yani jukumu lao kubwa kwenye mechi, namba moja ni kuja viwanjani, namba mbili ni kwenda kushangilia. Shabiki hata akisema kwamba hawa watu leo tunakufa nao, yeye atabakia jukwani pale. Siko unanielewa? Yaani hata aseme mimi naenda kufa na El Merreikh na kufa na Wasudani, utabakia kwenye kiti chako pale kama umekata mzunguko unaangalia mechi. Kwa hiyo nataka tutenganishe timu upande wa technical, Na majukumu ya mashabiki kwenye mechi. Majukumu ya mashabiki kwenye mechi, tunatakiwa tujae na tukaishangilie timu yetu. Kwa hiyo sisi tutatengeneza mtoko. Yaani hii key day hii unaweza ukamchukua mke wako ukampiga kinjunga, mwanao ukampiga kinjunga, mkatoka mkaja. Shafunga mlango, mnakuja na funguo zenu uwanjani. Yaani nyie mnakuja kwenye mtoko wenu wa kuja kuisupport timu yenu. Kwa haya masuala ya slogan na nini itakuja muda wake. Ila kwa sasa hivi tuko na utamaduni wa kuzibrand hizi mechi kwa kupitia wachezaji wetu kutengeneza mitoko mbalimbali. Swali la mwisho lilikuwa hapa, karibu.
Asante. Ali, tumeona kwamba kumekuwa kuna utaratibu wakati mnakuwa mna mechi labda za timu taifa inachezwa nje, kwamba kwa wale mashabiki ambao hawajapata nafasi ya kusafiri na timu mnawekea big screen hasa pale Jangwani. Tunatambua kwamba uwanja wa Azam Complex ni mdogo. Je, kuna utaratibu wote ambao mmefikiria kuwasaidia wale ambao hawatafanikiwa kupata tiketi kuingia katika uwanja huo?
Utaratibu nafikiri kwa big screen kwa mechi hii utakuwa haupo mpaka sasa hivi. Taarifa ambazo nimepewa na ofisi ya mtendaji mkuu, hatutafunga big screen popote pale. Tunaamini wanachama wa Yanga watakuja kwa wingi Azam Complex, wakishajaa ambao watakosa nafasi ya kuingia pale wataketi majumbani, wataketi kwenye sehemu mbalimbali kufuatilia mtanange huu kupitia Azam TV. Kwa hiyo naamini kabisa hawa ambao watapata bahati ya kuingia watakwenda kuwakilisha mamilioni ya wengi ambao watafuatilia mtanange huu kupitia Azam TV. Kwa hiyo kama club mpaka sasa hivi hatuna utaratibu ambao tumeuandaa wa big screen. Utaratibu tulioandaa ni ticket ziishe mapema, na nimewaelezea hapa mwamko wake ulivyokuwa. Tujitahidi ukate mapema ticket leo na kesho ikiwezekana, uwe una tiketi yako kabisa, unasubiri siku ya Jumamosi kwenda kwenye mechi. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, niseme asante na tujiandae kwa key day sasa.